Taarifa ya tukio moja ambalo limetokea tarehe 2 mwaka huu katika kijiji cha Mpandamlowoka, kata ya Igwisi, tarafa ya Kazaroho, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, ambapo askari wa uhifadhi wa misitu TFS wakiwa katika doria kwenye eneo la msitu wa taifa wa Kigosi Muyowosi walikamata trekta ambayo ilikuwa na namba za usajili T.689 DCA. Hili trekta ni mali ya Sandu Kate iliyokuwa linafanya shughuli za kilimo ndani ya eneo la hifadhi. Wakati wakilichukua trekta hilo kurudi kwenye eneo la kambini, walipofika kwenye kitongoji cha Mpandamlowoka, wananchi walikusanyika na waliwazuia askari wao kutekeleza majukumu yao kwa kuziba na magogo kwenye barabara inayotoka kwenye eneo hilo na kupelekea askari hao ambao walikuwa na silaha aina ya AK47 walifyatua na kusababisha kifo kwa Grace Mussa. Huyu ana umri wa miaka 4, ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Kalemela. Na pia risasi hizo zilipelekea majeruhi kwa Zengo Sandu Katemani, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Mpandamlowoko, ambaye alijeruhiwa chini ya kitovu pamoja na katika mkono wa kushoto. Majeruhi huyu anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Kaliua, na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kueleza chanzo cha kifo ni kuvuja kwa damu kwa wingi, na baadaye ulikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la Polisi linawashikilia watu 7, kati yao watatu wakiwa ni askari wa TFS na wanne ni mgambo, pamoja na silaha ambazo zilitumika kwenye tukio hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.